Sakata la mbunge Stephen Masele kuitwa kurejea nyumbani na spika wa bunge Job Ndugai limechukua taswira mpya baada ya spika Ndugai kumwita mbunge huyo ambaye ni makamu wa rais wa bunge la Afrika kurejea nyumbani ifikapo Jumatatu ya tarehe 20 Mei, vinginevyo atakamatwa na ikibidi kunyang'anywa ubunge wa Shinyanga mjini. Siku ya tarehe 16, Spika Ndugai katika bunge la 11 kikao cha 15 kinachoendelea jijini Dodoma alimtaka mbunge huyo kurejea nyumbani ili kuhojiwa katika kamati ya maadili ya bunge kwa kile anachokisema ni maneno ya uchonganishi baina ya mihimili yanayofanywa na kiongozi huyo hapa nchini. Wito ambao haujatekelezwa na mbunge Masele hadi sasa, akidai kutoona hatia yake kwani anatekeleza majukumu yake kama makamu wa rais wa bunge la Afrika. Endelea kufuatilia Global na tutakujuza kinachoendelea hapo siku ya Jumatatu. Naitwa Given Mashishanga, endelea kutazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.